Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, asante sana kwa kuendelea kutuamini kwanza, lakini pia miongoni mwa vipindi vyetu ambavyo ni bora kabisa ukiwa unaendelea kutuamini kwa namna moja au nyingine. Leo hii katika kipindi cha Leo Madrasani tumetinga na kamera ya Thamarat TV imeweza kunasa Madrasatu Muumini iliyopo Buguruni Malapa. Kikubwa ambacho kinafanyika hapa tutaweza kufahamu nini ambacho anacho, lakini kwa siku ya leo nini ambacho tumeweza kukinasa au tumewanasa wakifanya nini ndani ya madrasa yao. Ni ndani ya kipindi cha Leo Madrasani. Mimi naitwa Mustafa Ismail, endelea kuwa nami kwa mengi mazuri ambayo tutaweza kuyafahamu kutoka kwa mtazamaji wa Thamarat TV. Kama nilivyokujuza, nitakufahamisha mengi ambayo yanaendelea katika madrasa hii, lakini pia utaweza kujiona mwenyewe nini ambacho kinaendelea hapa. Kikubwa ni wewe kuendelea kuitazama Thamarat TV, lakini pia kuendelea kusubscribe Thamarat TV ili kuweza kufahamu mengi kadha wa kadhaa. Leo Madrasani ndio kipindi ambacho tunakuletea kwa sasa. Madrasatu Mu'min kama tulivyokujuza awali ndio ambapo tupo, ambapo ipo Buguruni Malapa. Hayo ambayo yanaendelea, tutaweza kufahamu ni maandalizi ya nini, kwa sababu ni jambo ambalo tumeweza kulipata ndani ya Madrasatu Muumini iliyopo Buguruni Malapa, lakini kiongozi mkubwa wa madrasa hii, lakini pia mkongwe katika tasnia ya kaswida na mambo kadha wa kadhaa katika upande wa dini ya Kiislamu, ninaye hapa Sheikh Kigola. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako na habari za siku nyingi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhana, tuko vizuri, tuko salama, walillahi alhamd.
Pole kwanza kwa kuvamia usiku bana madrasani.
Asante, wala hakuna taabu maalim.
Tumeona kuna maandalizi ambayo yanaendelea hapa, dufu, watu wanaimba kaswida, lakini kaswida ambazo pia zina utofauti kidogo, sio kaswida ambazo tumekuwa tukizisikia hapo nyuma. Kuna nini hasa?
Haswa kikubwa kilichokuwepo hapa ni maandalizi ya safari ya kwenda Kigoma kwa taratibu zetu Madrasat Mu'min. Kila mwaka sisi huwa tunasafiri ikifika katika mwezi kama huu Rabiul Awwal mfungo 6, basi huwa tunafanya safari kwa ajili ya kwenda kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi maandalizi ambayo hivi sasa yanaendelea ni yale ambayo ya kaswida kwa upande wa Madrasat Mu'min, hasa kina mama ambao tunao hapa, wao nao wana kikundi chao, basi huwa sehemu hii kidogo nao wana kaswida zao ambazo zinakwenda kutumbuiza kule, maana kuna hadhara ya kina mama pia na kina baba kadhalika. Kwa hivyo basi tuko katika maandalizi kuwaweka sawa, ilmuradi wakafanya jambo lilikuwa zuri kabisa, kwa sababu kaswida pia ni miongoni mwa dawa ambazo zinazopatikana, mawaidha yanapatikana, mwingine anawaidhika kupitia katika kaswida. Kwa hivyo wako katika maandalizi hao, hii angalau wakatoe burudani pia wakatoe na dawa kadhalika.
Madrasa ni nyingi sana jiji la Dar es Salaam hili, lakini tuchukulie pia Tanzania nzima. Kwa nini Madrasatu Mu'min tu ndo ambao labda wamechaguliwa au labda wao ndo wanakwenda katika hadhara ile? Je, ni kuiwakilisha Dar es Salaam au inakuwaje?
Hili jambo la kwenda Kigoma sisi sio kama tumechaguliwa na baadhi ya tuseme mkoa wa Dar es Salaam, la hasha. Tunakwenda kweli Kigoma kama kuiwakilisha Dar es Salaam, lakini taratibu hizi zimeanzishwa na wale waasisi wetu wa Madrasati Mu'min ambao tayari Mwenyezi Mungu ameshawatawafu. Kwa hivyo basi utaratibu wao ambao wao walijiwekea kila mwaka, kuna wenzetu wa kutoka Kigoma wanakuja huku baada ya Ramadhani, baada ya mwezi wa Ramadhani ile mfungo mosi wanaingia hapa Madrasati Mu'min kwa ajili ya hadhara, inakuwa hadhara kubwa kabisa hapa. Kwa hivyo basi na sisi pia ikifika mwezi kama huu tunakwenda Kigoma kwa ajili ya hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utaratibu huu umewekwa na waasisi wa madrasati hii Mu'min, haswa kule Kigoma alikuwa ni Sheikh Idi Hassan Kiburwa, lakini hapa Dar es Salaam alikuwa ni Bi Sheikhati Bi Hajati Bai binti Kasunzu Yendi, ambaye naye alikuwa amekusanya nguvu ya wanafunzi wake, wakaanza tangu miaka ya 60 bwana mpaka sasa. Sisi bahati nzuri tumerithi hivi vitu, ndio tunaendelea kama utakavyowaona baadhi ya kina mama wao ndio kwa upande wa kina mama wamechukua nafasi hiyo, na huku kwa upande wa kina baba walillahi alhamdu tunao, na mimi kama ni kiongozi mkuu basi tuna madarasa tofauti tofauti ambazo kuna idara ya kina mama, kuna idara ya vijana wetu wadogo wadogo, kuna idara ya watu wazima kina baba, wote hawa huwa tunakwenda nao Kigoma. Kwa hivyo naam,
Ni ugumu gani ambao labda umekutana nao mpaka kufikia sasa kabla ya safari? Na natumai kuwa safari ipo karibuni, kwa sababu maandalizi ninayoyaona hapa sio ya mchezo, ni ni maandalizi yale moto moto kabisa. Labda kuna changamoto gani ambayo mpaka kufikia sasa nahisi kabisa kama inataka kukwamisha safari hivi?
ni kweli changamoto ambazo tunazo hivi sasa ni baadhi ya wana Madrasati Mu'min, baadhi yao inakuwa kidogo kuna ugumu wa kupata ile nauli ya kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kule. Kwa hivyo sasa kila wakati kila mmoja anakufuata, shekhe tunafanyaje? Shekhe tunafanyaje? Nauli inakuwa ngumu kwa kweli, kusema kweli inakuwa tabu. Sasa tunajizidi kupambana, tunaomba hata misaada, baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanatusaidia walillahi alhamdu, lakini bado changamoto inakuwa ngumu kwa sababu ya hali tulizokuwa nazo kwa watu wa madrasa hasa. Bwana mwingine anakuambia mimi nimepata nauli lakini bado shilingi 20,000 au 30. Kwa hivyo sasa inabidi shekhe upambane, na tuko wakubwa ambao wa madrasa tunazidi kupambana ili mradi tupate kwenda kutoa ladha nzuri kule, manake tukienda pungufu basi inakuwa ni mtihani kidogo.
Labda mnatarajia kuondoka watu wangapi mwaka huu na lini ambao mnatarajia kuondoka rasmi?
Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitujalia, takriban tuko watu ambao wana madrasa watatarajia kwenda tuko 30 kama na mbili hivi.
Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akituwezesha kama wote watakuwa salama na uzima, na tunataraji Allah atatuwezesha inshallah, atatufikisha huko. Lakini pia tunataraji kuondoka hapa siku ya Alhamisi tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 insha Allah taala. Mwenyezi Mungu akitujalia, basi tutafanya safari ya subhi na treni ile ya deluxe train kuelekea Kigoma.
Labda tukirudi katika upande wa maandalizi mpaka kufikia sasa, asilimia ngapi ambayo tunaweza kusema tayari ya maandalizi yamefanyika?
Kwa sasa tunaweza kusema asilimia 100% inakuwa tayari imetimia, walillahi alhamdu, mpaka kufikia hapa tunapozungumza. Kidogo sasa pressure ile ya safari na mazingira magumu magumu kidogo yashaanza kupungua pungua, japokuwa kuna vikwazo vidogo vidogo vidogo, lakini bwana, safari ni ina maandalizi ya chakula, bwana, maji, dawa pia, angalau za kuchukua dawa kutafuta ile nusura endapo mtu atapata kidogo kichwa kitamuuma kwenye treni, labda homa na hivi na hivi. Kwa hivyo pia ndio vitu ambavyo sasa hivi tunaviangalia, tunavifanyaje ili tuviandae, elmuradi tusije baadaye tena tukapata mushkeli. Lakini ndio hivyo kidogo vikwazo, lakini kidogo kwa sasa tunasema tushakamilisha mambo mengi yaliyokuwepo.
Idadi ya watu wangapi ambao mnatarajia kwenda nao mwaka huu? Lakini je, kuna ongezeko la idadi ambao mlienda nao kwa mwaka uliopita au kuna upungufu au ipoje?
Mimi nafikiri mwaka jana na mwaka huu kidogo, walillahi alhamdu, mwaka huu tumepanda kidogo. Mwaka jana tulikuwa watu 29, mwaka huu tuko 32. Inaonekana kidogo tunazidi kupanda. Ipo kupungua pungua miaka ya nyuma, lakini kwa sasa kadri tunavyokwenda, pamoja na hali ndio hivyo, lakini walillahi alhamdu watu wamejitahidi na wanaendelea kujitahidi, tuko vizuri na tumeongezeka kidogo nguvu bwana ya kuongeza idadi ya kwenda ya wasafiri. Alhamdulillah, tunashukuru kidogo mwaka huu kidogo nguvu imeongezeka na watu wameongezeka hao ambao kama watu 5 6 hivi nafikiri.
Nina mengi ya kukuuliza, lakini tu nikamilishe na hili, labda ujumbe wako kwa yule ambaye anakutazama kwa sasa kuelekea katika safari hii, lakini pia katika maandalizi mazima ya safari.
Mimi ujumbe wangu kwa wale ambao wanatuangalia hivi sasa, tunasema watuunge mkono katika hili na tunawakaribisha insha Allah taala, mwenye uwezo basi na mapenzi na jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwakani aje, asiogope, sisi hatuna tatizo. Tunawakaribisha waje katika Madrasati Mumin ili tuungane nao, wawe katika miongoni mwa wana Madrasati Mumin, na tusiache haya majambo. Haya ni majambo yetu, na waomba Waislamu tuzidi kushikamana katika hili jambo. Bwana, nao watupe support kwa sababu ni ugumu upo wa safari na nini. Kwa hivyo tunawaomba tushikamane nao, tukiwaambia basi katika majambo haya watuitike na watukubali. Bwana, tuwe pamoja nao inshallah.
Jina ambalo mnalibeba kutoka hapa Dar es Salaam kwenda kule ni Madrasatu Mumin, lakini kuna wale ambao wapo katika madrasa nyingine labda wanatamani na wao kuingia katika kundi hili ambalo litakwenda kule, na mnakwenda na jina la Madrasatu Mumin, huhisi kama kuna ugumu katika hili?
Ugumu hakuna kusema kweli, kwa sababu kama wenzetu wanahitaji. Huko nyuma tulikuwa tukienda na Madrasati Salama kutoka Mbagala miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi sidhani kama kuna baadhi ya watu wanakumbuka hili jambo. Kwa hiyo tulikuwa na wenzetu wengine Madrasati Mumin ikitokea hapa Magomeni Kondoa, tulikuwa nao walillahi alhamdu, lakini tayari sasa hivi hawapo tena. Sasa basi, na wengine wasiogope kuja kwetu sisi kujumuika nasi, tutakwenda kuwatangaza hata ikiwa madrasa yoyote ile miongoni mwetu katika madrasa za Dar es Salaam. Wakija hapa tutashirikiana nao na hakuna mushkeli wote. Na bahati nzuri kule Kigoma wao hawachagui sijui hawa wametoka wapi, hapana, wanachukua kutoka Tabora, Mwanza, na sisi Dar es Salaam ndio sisi tunawakilisha. Kwa hivyo na wenzetu wengine madrasa nyingine kama tutakubaliana nao waje, hatuna shaka nao, hakuna mushkeli, waje tu, tutaungana nao insha Allah taala. Watatangaza majina ya madrasa zingine ambazo itakuwa ni vizuri zaidi kuwa nao pamoja insha Allah.
Haya, mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Thamarat TV. Huyu ni Sheikh Kigola ambaye tulifanya naye interview siku za nyuma kuweza kufahamu mambo kadhaa wa kadhaa ambayo anayafanya na ni harakati nyingi ambazo anazifanya, lakini kwa sasa nikupeleke kuweza kuangalia nini ambacho kinafanyika katika maandalizi mazima ya safari ya kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Madrasatu Mumin. Sasa tuweze kufahamu kwa wale ambao wanaelekea, je, washakwenda mara ngapi, nini ambacho wanajivunia, lakini pia kuweza kufahamu mambo kadhaa wa kadhaa, na kama tulivyojuzwa na Sheikh Muhiddin kuwa wapo pia kundi la kina mama ambao pia wataweza kuelekea kule mkoani Kigoma. Mama, salamu alaikum, unaitwa nani?
Wa alaikum salam, naitwa Fatma Masudi.
Mama Fatma Masudi, wewe ni mara kwa ngapi kwenda mkoani Kigoma kwa ajili ya hadhara hii?
Idadi sikumbuki kwa sababu tangu mwaka 66 tunaenda, wakati tupo vijana wadogo mpaka sasa tumekuwa watu wazima.
Nini ambacho kinakuvutia zaidi na kukufanya mpaka kila mwaka wewe unahudhuria?
Kikubwa kinachonivutia ni kwenda kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia katika safari mnajifunza mengi tu.
Ukiwa miongoni mwa wale ambao wameenda kwa muda mrefu sana pia, labda kitu gani cha utofauti ambacho unakipata kutokea kule na unawaletea wenzako ambao hawahudhurii katika jiji la Dar es Salaam?
Vitu tofauti labda mnavyoviona kule, labda ukarimu wa wenzetu na sisi, kwa maana safari yetu ni moja ya kujifunza tabia, nyenendo na kila kitu.
Ukienda wewe mkiwa kama kundi la kina mama, nini ambacho hasa mnakuwa mnakifanya? Kwa sababu tumeona vijana au wasichana wakiwa wao wapo katika upande wa dufu na kuweza kuimba kaswida. Nyinyi kama kina mama, nini ambacho mnakuwa mnakipresent kule?
Kule sisi kina mama watu wazima ni labda kusoma Qur'ani, hadithi na mawaidha.
Wewe binafsi ukiachana na wenzako, kundi la wenzako la kina mama, wewe binafsi kitu gani ambacho ni kikubwa unachokifanya au chochote ambacho labda unakifanya specifically ukiwa kama mzoefu pia?
Nachokifanya ni kuwahamasisha tu wenzangu na sisi kule. Kwa mfano kama mimi ni msoma kaswida au labda maulidi au Qur'ani, chochote nitachopewa.
Kundi la kina mama, mko kina mama wangapi ambao mnaenda mwaka huu?
Kina mama 15.
Mwaka jana mlikuwa wangapi?
Mwaka jana tulikuwa 13.
Idadi ambayo inaongezeka inaonekana kuwa ni ndogo. Nahisi nini sababu hasa?
Sababu ukwasu wa maisha.
Ukwasu wa maisha. Ukwasu wa maisha unakwenda kwao tu wewe tangu mwaka 60 huko unakwenda. Kwa nini sio kwako?
Kwangu nikiwa kama kiongozi itakuwa mtihani nikisema kwangu ukwasu, kwa sababu nikisema kwasu basi watakaofuata wote watakuwa nao wana ukwasu mzito. Kwa hiyo mimi kwa hali na mali nijitume ili mradi niwe mmoja katika msafara.
Kundi hili ambalo unakwenda nalo kwa sasa, kuna yoyote ambaye labda mulianzia pamoja huko tangu miaka 60 mpaka sasa na bado mnakwenda naye?
Hapana, waliokuwa miaka hiyo wameshakuwa watu wazima sana, wengine miguu mibovu, wengine wameumia, wengine wanaumwa. Katika listi hiyo tumebaki kama watatu, lakini wenzangu hapa hawapo.
Haya, labda mwisho kabisa, kwa kuwa nao muda unatutupa mkono, una ushauri gani kwa wale ambao nafasi wanazo za kwenda, lakini pia wale ambao pia wanatamani kuenda, una kipi cha kuweza kuwaambia kwa upande wa kina mama?
Kikubwa kuambia wajitoe tu kwa hali na mali, tuweze kushirikiana katika nafasi hii ya kwenda kumswalia Mtume sehemu tofauti, isiwe kumswalia Mtume hapa Dar es Salaam tu, tutoke na mikoani ili tuone wenzetu nini wanafanya na nini wanajitahidi kuhusu katika swala hili la kumswalia Mtume.
Haya, mtazamaji, tupate break fupi, alafu tutakaporudi moja kwa moja tutaweza kwenda kufahamu pia kutoka kwa wanafunzi ambao pia ni washiriki wakuu katika swala hili. Mtazamaji, bado tupo Madrasatu Mumin kuweza kufahamu maandalizi ambayo yanaendelea, lakini pia harakati kadha wa kadha kuelekea kule mkoani Kigoma. Na hapa mbele yangu ni naye ataweza kujifahamisha, na kama tulivyomuona pia katika maandalizi yale akiwa pia ni mmoja wa wapiga dufu, lakini pia mwimbaji kaswida ambazo ataenda kuzifanya pale mkoani Kigoma. Salamu alaikum, unaitwa nani?
Wa alaikum salam, naitwa Khadija binti Muhiddin.
Khadija binti Muhiddin binti Sheikh, mara ngapi wewe kwenda Kigoma?
Ni mara ya pili sasa.
Nini ambacho au unajihisi vipi kupata nafasi kwa mara nyingine tena kuelekea kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kuhudhuria hadhara hii?
Mimi ninachoweza nasema kwamba namshukuru Allah kwa sababu naenda kujifunza mambo mengi.
Kuna wanafunzi wengi ambao wapo lakini hawajapata fursa pia ya kwenda, naamini wapo wengi sana. Utaitumia vipi fursa ambayo umepewa wewe ya kwenda mkoani Kigoma kwa ajili ya hadhara?
Mimi nitaitumia fursa yangu vizuri, maana ni mpigaji dufu hodari, mashallah, ni mpiga keyboard pia. Kwa hiyo siwezi kuipoteza fursa yangu, ila nawashauri pia na wengine wasizichezee hizi fursa, maana kuna wadhamini pia wanaotokea kwa ajili ya kuwadhamini wao kwenda katika hii safari. Kwa hiyo nawachoomba wasisite kuja.
Unatamani nini ambacho labda kiongezeke katika safari hizi, ukiwa saizi wewe ni mara ya pili tayari, na natumai kuna vitu ambavyo ushavishuhudia. Nini ambacho unatamani kiongezeke ili kuweza kuifanya shughuli, safari, lakini pia hadhara nzima kwa ujumla iwe vizuri?
Actually napenda watu wawe wengi. Napenda kuwaomba watu wazidi kuja, maana kuna vingi tunaweza kujifunza huko. Licha ya kumswalia Mtume pia kuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze katika hii safari, inshallah tutafaidika na mengi.
Kuna wanafunzi wengi ambao pia wako katika madrasa nyingine, na tulivyomsikia Sheikh Kigola kasema fursa ipo kwa wanafunzi wote, hata kama anatokea madrasa gani. Una kipi cha kuambia wanafunzi ambao wapo katika madrasa nyingine wanaogopa kujiunga na madrasa tu au wanaogopa kujiunga na madrasa tu Mumin katika safari ya kuelekea Kigoma?
Nachoomba kwamba wasiogope, kwa sababu hatuchagui sisi. Yoyote tunamkaribisha, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani.
Ujumbe wako mwisho kabisa kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa na wewe ukiwa unaelekea safari ya Kigoma.
Nachopenda kuwaambia kwamba hizi ni maulid za Mtume na tunachuma mengi. Inshallah. Kwa hiyo waje nao tupate fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na mtazamaji wa Thamarat TV, safari yetu imeishia hapa ndani ya kipindi cha Leo Madrasani, na kumbuka tulikuwa katika Madrasatu Muumini iliyopo Buguruni Malapa, na kikubwa ambacho tumeweza kukiona kwa siku ya leo ni yale maandalizi ya kuelekea mkoani Kigoma kwa ajili ya hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulidi ambayo hufanyika kila mwaka unapofika mfungo sita, mwezi ambao alizaliwa kipenzi cha watu, kipenzi cha Allah, lakini pia mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikusihi tu endelea kuitazama na kuifuatilia Thamarat TV. Kipindi kilikuwa hewani ni Leo Madrasani. Mimi naitwa Mustafa Ismail, sina la ziada. Endelea kuitazama Thamarat.